Nyingi sana.
Jina lako nani? Kwa sababu sisi wote tuko hapa. Mimi naitwa Adamu Omari Hashim, kwa jina maarufu Ustaz Jamhuri.
Utalijua tu jina sio la muhimu kama hili swali likitangulia.
Haya, dini yako?
Jina utalijua na dini utalijua, vyote utavijua inshallah. Mungu amfanyie wepesi. Msomaji, soma Yohana 1:1 mpaka mstari wa 4.
Haya, msomee bwana.
Yohana 1:1 mpaka 4. Muuliza maswali ya rabiti huyo. Inasema, kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu. Yohana mkali huyo, muuliza maswali mkali, tumvumilie hivyo hivyo. Yohana 1:1 inasema hapo mwanzo, mwezi wa sita, shika hapa kidogo. Inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Neno linasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa ndani yake. Yaani vitu vyote tunavyoviona hivi duniani vilifanyika kupitia huyo neno. Naomba kuuliza, ndani ya Biblia ama ndani ya hadithi suna zenu au ndani ya Qur'ani, huyu neno ni nani?
Haya, ndugu yetu kakataa kutoa jina, kakataa kutoa dini, hatujui dini gani na jina hatujui ni jina gani, lakini kauliza swali kutumia kwenye Biblia au Qur'ani au hadithi, neno hii, huyu neno ni nani? Ustadhi Hassan, mpe maiki, mpe maiki ndugu.
Ndugu yangu muuliza swali,
Ndio.
kama hautajali nakuomba unitajie jina lako ili tu iwe rahisi kukutaja wakati nahitaji kufanya hivyo.
Wewe niite muuliza swali tu itatosha.
Haya, sawa, itakuwa unazo sababu zako, hamna shida.
Ndio.
Sasa hapa mada tuliyotoa sisi tumetoa sifa za Mwenyezi Mungu, lakini baada ya kujua kuna ndugu zetu wamemtaja Bwana Yesu kuwa naye ni Mungu, tukawa tunalinganisha sifa za Yesu na za Mungu, tukaona sifa za Mungu zinaachana na zile za Bwana Yesu. Hatimaye tukafikia kusuluhisho kwamba Bwana Yesu anabaki kuwa na binadamu bila kumnyang'anya cheo chake cha unabii. Sasa swali la kuja kuuliza wewe sio mada tuliyotoa, hatukutoa mada ya neno hapa. Wewe unapotuuliza huyo neno ni nani, hatukutoa mada hiyo. Labda kama una swali lingine linalohusiana na mada tuliyotoa sawa, lakini katika mada tuliyotoa sio swali uliouliza.
Nashukuru sana kwa kushindwa kujibu swali hilo, lakini
Ngoja, ngoja, ngoja. Sikiliza.
kama wewe humjui huyu neno, mimi nataka nikueleze.
Ngoja ndugu yangu, sikiliza bwana. Sisi ni Watanzania, tunaishi kwa misingi ya adabu, utaratibu. Hakuna aliyeshindwa. Tulichokwambia, swali ulilouliza sio mada tuliyotoa. Uuliza swali kwenye mada tulizotoa, alafu uone kama tutashindwa. Hatukushindwa. Hapa hatukutoa mada ya neno. Mada tuliyotoa hapa tumesema
Wako alipoita hapa kuuliza swali, alisema mtu mwenye swali. Mimi nakwambia Wakristo wanasema Yesu ndio neno. Wewe nimekuuliza hapa kwa mujibu wa Qur'ani, kwa mujibu wa Biblia, neno ni nani? Umeshindwa kulijibu, umesema ni nje ya mada, wakati mwenyekiti wako aliita watu hapa kuuliza swali.
Hapana, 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 hapana.
Sasa niombe wewe kama hujui neno ni nani, tukusaidie kwamba huyu neno ni nani, maana mafungu yako uliyoyatoa wewe umeyatoa mafungu yanayosema Yesu sio sifa zake hazifanani yeye kuitwa na Mungu. Sasa ndio nataka nikueleze kutokea hii katika hiyo Yohana anasema hivi, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu.
Tusimame hapo, tusimame hapo. Sawa.
Ina maana huyo neno sasa hivi hayuko kwa Mungu, yuko hapa tunaye. Na nikakuuliza huyo neno nani kwa mujibu wa Qur'ani, wa Biblia, wa hadithi? Hata ukipata gazeti la Mwananchi mimi nitashukuru.
Haya, tusimame hapo. Tuanze hapo ulipoanza wewe. Tuanze hapo hapo ulipoanza. Anza. Twende kidogo kidogo ili wanaotusikiza wafaidike nao. Anza. Hata wewe mwenyewe asome, hata wewe mwenyewe asome. Ila twende kidogo kidogo ili watu waelewe na tufaidike.
Umeelewa swali langu? Lakini
Nimeshakuelewa, anza hapo hapo ulipoanza.
neno ni nani kwa mujibu wa vitabu, Biblia ama Qur'ani?
Bahati
Wewe ni msomi.
nzuri ni hivi, hakuna aya yoyote ndani ya Biblia inayosema kwamba huyo neno ni Yesu. Aya hiyo haipo. Kama unayotoa
Mstari wa 14 soma.
haya,
1:14 kitabu cha Yohana inasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
mpe
Aya inasema huyo neno huyo alifanyika mwili akakaa kwetu.
nani huyo neno mwenyewe nani?
Wewe umesema twende taratibu, alafu tusikilizane basi. Mimi naongea na wewe unaongea.
Nimekwambia hivi, swali nilokuuliza,
Hiyo adabu uliyosema iko wapi? Sio kwa mkubwa tu, hata kwa mdogo iwepo.
swali nilokuuliza ni hivi, nimesema hivi, hakuna aya hata moja inayosema neno mwenyewe Yesu. Wewe ukasema tusome Yohana 1:14, aya inasema naye neno alifanyika mwili. Huyo neno mwenyewe nani?
Kama ulivyotoa sifa za Mungu ukasema hizi sifa hazimfai kuwa na Yesu. Mimi naomba nikuulize swali, maana ukiuliza swali unaweza ukajibiwa kwa swali pia. Kwamba aliyefanyika mwili, watu wote wanamjua aliyefanyika mwili ndani ya Biblia ni nani?
Usiulize swali.
Kama huyo neno sio Yesu, haya tuambie mwingine aliyefanyika mwili ni nani akakaa kwetu? Alafu nitakupa haya, nenda na wewe taratibu, maana mpaka sasa hivi umeshadhihirishia umma huu wewe hujui neno. Sasa mimi nitakufundisha, na kwa sababu ya muda naomba nikufundishe tu kwamba huyo na sio kwa ajili yako tu, kwa ajili ya watu wote tutawafundisha neno nani.
Kabla hujafundisha, wewe umeshatamka na kututamkia hivi, huyo neno Yesu ndio ulivyosema. Tukakwambia tupatie aya ndani ya Biblia kwamba huyo neno Yesu. Mimi nishakwambia hakuna aya inayosema neno ni Yesu, bali sisi tulichokwambia neno ni nini? Neno ni tamko la Mwenyezi Mungu analolitamka katika kuumba kwake. Mpe huyo msomaji, mpe msomaji. Msomaji Zaburi 33:6 inasemaje?
Zaburi 33:6 inasema, kwa wale wenye kusoma na kuandika, maana muda si rafiki.
Inasemaje?
33:6, kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika.
Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika.
Inaendelea inasema, kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake.
Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Mungu anapotamka iwe, inakuwa. Kwa hiyo tamko ndiyo neno la Mwenyezi Mungu. Wewe umesema Yesu ndiyo neno,
Inasema hivi, naye huyo neno, hii ni nafsi, anasema naye neno alifanyika mwili. Niambie ni tamko gani la Mungu lililofanyika mwili?
Wewe ndio useme.
Alafu hili neno,
Wewe umeshatamka, umesema neno mwenyewe Yesu. Jamani, ndio umesema hivyo. Wewe umesema hivi, huyo neno mwenyewe Yesu. Kwa hiyo tunachosubiri kutoka kwako uudhirishie umma huu kwamba huyo neno ni Yesu kweli. Wapi haya kwamba Yesu ni neno?
mimi naomba kwa sababu wasikilizaji wapo hapa, na mimi nimekuja kuuliza swali leo, sikuja kutoa mada wala sikuja kujibu maswali. Mimi nimekuja kuuliza maswali. Kesho inshallah mapema,
Takbir!
kesho inshallah mapema nitakuwa hapa nikijibu swali lako kwamba huyo neno ni nani.
Takbir! Takbir!
Leo nimekuja kuuliza swali na kwa sababu umeshindwa kujibu swali langu, nikikwambia unasema neno ni tamko, na mimi nakwambia na ndani ya andiko neno alifanyika mwili, na hilo tamko likataa kwetu, umeshindwa kudhihirisha.
Na wewe umesema hivi neno Yesu.
Inshallah nitaomba mwenyekiti kesho anipatie nafasi nifundishe umma huu kuhusu neno ni nani.
Wewe umesema hivi neno Yesu, ndio ulivyosema. Kwa kuwa umesema neno Yesu, tupatie aya ndani ya Biblia, huyo Yesu ndio neno. Ndio jambo uliloshindwa kutoa mpaka wakati huu. Na mimi nakuahidi kama utapata ndani ya Biblia neno ni Yesu, mimi nitavaa msalaba wa Kaluma za Eli ili imani yangu itulie. Hutopata hiyo neno Yesu. Wewe sisi tulikuwa tunajua mtego wako ni upi.
Msomaji, Yohana 1:10 somee.
Wewe unayo bwana, unahangaika
Yohana 1:10 kwa wale wenye kusoma na kuandika.
1:10.
Yohana 1:10 inasema, Yohana 1:10 inasema alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua.
Kama ambavyo wewe umeshindwa kumtambua, wewe umeshindwa kumtambua huyu neno, kesho mimi nitamtambulisha huyu neno kwako.
Nani? Nani? Kwa hiyo leo
Ama nitakufundisha na aya zote unazozitaka, mimi nitakupatia. Leo nimekuja kuuliza maswali na kesho nitakuja kufundisha, maana unaonekana bado vitabu kwako ni vigeni.
sawa. Sawa. Sawa.
Asante sana.
Huyo ambaye hakutambulika nani? Huyo ambaye hakutambulika nani sasa? Acha bwana longolongo hilo. Huwezi. Hayo mambo walishashindwa baba zako wewe, sio wewe. Babu zako kina Simba Ulanga, kina Mzee Ndimbo, hayo hawakuweza kujibu. Toka mwaka 1984 majibu hayo hawajaweza. Haiwezekani wewe kutoka zako Mafinga juzi uje ujibu maswali hayo. Haiwezekani hata siku moja. Na ukijibu, ukitoa aya kwamba neno ni Yesu, nimekwambia mimi nitavaa msalaba wa Kaluma za Leli mwenyewe niko hapa, msalaba uko Ubungo unaburuzika na msalaba wa kilo 5 ili imani itulie, hutopata. Mwingine mwenye swali ambalo limenyooka. Sasa wewe unakuja kusema Yesu. Unajua hizi imani za kupandikizwa hapo hakuna aya, haya ni matatizo ndugu zangu. Waislamu, jambo kama hili halipo kwetu. Shehe anapofundisha lazima tumuulize hiyo aya gani. Sasa wewe unafundishwa tu unabeba, baada ya kuuliza aya gani hiyo, ushaambiwa huyo ni Yesu, ushahidi uko wapi? Kwa sababu kasema baba mchungaji, huwezi kubisha. Matokeo yake unabeba, unakuja kwa watu, unashindwa kutetea hoja, maskini ya Mungu. Hili ni tatizo kubwa ndugu zangu, tusome. Na swala zima la dini si swala la ushabiki kama tunavyosabikia Simba na Yanga kwamba huyu kanyunyiza, huyu katetema, sio hivyo. Bali swala la dini ni mustakabali wa maisha yako na wewe na mahusiano yako na Mungu, si swala la mtu aje akushikia akili zako, hapana. Asanteni sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam. Haya, kuna swali lingine? Kuna mtu mwenye maswali? Haya, ustadhi tu mmoja.
Zungumza na huyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa Adama min tini thumma nufiha fihi ruha thumma istafahu kama istafaha Idrisa min ba'di Nuha wattakhadha Ibrahima khalila wa Musa kalima wa Ismaila dhabiha wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ikhwani, kwa uchache wa shukurani tusemeni alhamdulillah.